Karibu katika Kurasa, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, tukupekulie machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Daraja la waenda kwa miguu linaloendelea kujengwa Buguruni jijini Dar es Salaam linatarajiwa kukabidhiwa kwa wakala wa barabara nchini TANROADS wiki ijayo, tayari kwa matumizi ya wakazi wa Buguruni na wananchi kwa ujumla. Mkandarasi anayejenga daraja hilo ameiambia Kurasa leo kwamba ujenzi wake umezingatia vigezo vya wananchi wote, wakiwemo watu wenye ulemavu mbalimbali, tofauti na madaraja mengine yanayojengwa hapa nchini.
Daraja hili limezingatia magrupu yote, watu ambao wazima kabisa ambao wanaweza kutembea, kuna ngazi zao kama hizi zinavyoonekana hapa, tunaweza kupita. Kuna wale wanao walemavu ambao wanaweza kutembea na vibaskeli au wale wanatembea, kuna njia yao tofauti ipo, rampu hiyo hapo inaanzia kule, wanapandia hapa, wanakuja hivi, wanapanda hapo, wanatokea wanaingia hapa, akitoka hapa anaelekea upande wa kule, anashuka. Kuna hivyo kama ilivyo. Kwa hiyo jinsia zote tumeshaziangalia zote. Mazingira yaliyoko hapa limejengwa litakamilika sawa, itakuwa ni sana ile kama la maandishi kama kawaida, lakini ili hapa katikati hapa tutaweka uzuio wa kuzuia watu wanaopita kwa chini huku wasiweze kukatisha katikati hapa. Tutaweka uzio kuanzia kule mwisho kule mpaka kwenye taa pale, kuzuia katikati. Hata mtu akipita asiweze kupita, kwa hiyo lazima lazimike apande juu.
Tunaendelea kukupekulia Kurasa. Madereva wa bodaboda katika eneo la Jet Lumo Kipawa jijini Dar es Salaam wamelalamikia vitendo vya kukamatwa mara kwa mara na watu wanaojiita ni askari, huku watu hao wakiwa hawana vitambulisho vinavyotambulika. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamemuomba kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na mkuu wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kufuatilia askari hao ambao wamekuwa wakitumia kituo cha polisi katika eneo hilo kama kimbilio la kuchukua rushwa kwa madereva hao.
Mimi leseni ninayo, elementi ninayo, sio bwana, na kija abiria nampa elementi. Lakini ajabu huku mtaani kwetu huku, yani kuna ambao watu wanafanya wao ni askari, wakati sio askari, kwa sababu wao eti kwamba walipana askari, yani ni marafiki zao. Kwa sababu kwa hiyo kama wale hawapo wanakuja wao, eti wao ni wao askari.
Au umempakiza mtu unakuta tu umekaa kwenye kilima kwenye kona, anakuvamia anakwambia twende kituoni. Ukimwambia kwamba lete kitambulisho, anakwambia twende utaenda kujua huko huko. Lakini sasa sisi tunakuta kwamba jambo ambalo linatukosti sisi, unafika pale kituoni, sasa sielewi kwamba ni ukweli wanakula issue na wale wakuu wa vituo. Ukifika pale anakwambia tu wewe unatakiwa ulipe fine. Unaambia tatizo langu nini? Mimi nimevaa elementi, nina leseni na abiria amevaa element. Lakini cha ajabu pale mwisho wa siku unaambiwa utoe shilingi 30,000 pasipokuwa na kosa.
Watu kuna watu maaskari wanakuja hapa na defender, wanatuchukua, tunaenda kituoni, tunatoa hela, tunatoka. Kuna watu wanakuja usiku na bajaji, wanajifanya maaskari, hata uniform hawana, na wanataka hela, uwe na leseni, uwe na helmet, na abiria anavaa helmet, lakini wao wanataka ukamata, wanakuingiza ndani kituoni, hela unatoka. Yaani kila siku, yani mara sasa vituo vya polisi vimeshatuzoea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Tandale kwa Tumbo jijini Dar es Salaam amesema vitendo vya siasa chafu pamoja na ukosefu wa magari ya kuzolea taka ndio chanzo kikubwa cha mtaa huo kuonekana mchafu kila mara. Amesema ingawaje swala la usafi halihitaji itikadi za vyama, lakini mtaa wa Tandale kwa Tumbo umekuwa ukiingiliwa na siasa zisizo na maendeleo na hivyo kuendelea kuzorotesha hali ya usafi ya mtaa huo, jambo ambalo kama halitatizamwa kwa jicho la pili, hali ya uchafu haitaweza kuisha.
Sababu hata jana tulitisha gari kule Mbuyuni, kuna baba alisha kutamka matamshi ambayo sio mazuri, usiniwekee uwanjani kwangu. Ule ni uwanja open space ya serikali. Watu wanajaza takataka pale, zinachukuliwa zinaferishwa kwenye magari. Kwa hiyo changamoto kwa vile baba yuko chama kingine na wanaozoa takataka wako chama kingine, tatizo linakuwa ni zito sana.
Kwa hiyo mjumbe, swala la siasa katika eneo lenu limechangia sana kuzorotesha maendeleo.
Sana, sio kwetu sisi tu, labda utawala huu, hata utawala wenzetu. Baadhi yetu sisi wenyewe, sisemi mimi, pia walikuwa wanachukulia usiasa. Sikashinda fulani sikumhitaji, hilo ni tatizo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa haya machache.
Kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.